Yeah, hot story this week ni story ambayo inamuhusu Busy Babylon Mr Blue. Nafikiri katika siku za hivi karibuni Mr Blue atakuwa na jambo lake, ila hatujui ujio wake mpya utakuwa na kitu gani. Mr Blue nao ukiingia kwenye peji yake ya Instagram, kama kuna mapicha picha fulani hivi ya kuwaweka attention mashabiki zake. Sasa kuna moja ya posti aliyokuwa ameiposti Mr Blue mchana wa leo, na katika caption Mr Blue alikuwa amewapa option mashabiki zake this time aachie aina gani ya ngoma, kama ni Bongo Flava au mapiano au aachie ngoma ya hip hop. Ukipitia katika posti hii kwenye upande wa comment, kuna komenti nyingi sana za mashabiki wa Mr Blue. Binafsi katika kupitia hizo komenti nimeona moja ya komenti ya mdau mmoja, nikaona ngoja nipite nayo nikusogezee hii kwa hiki alichokiandika huyu shabiki, alafu na wewe utashusha komenti yako kuhusu hii komenti ya huyu shabiki aliandika katika Instagram ya Mr Blue. Ya shabiki huyu alikuwa ameandika hivi: ni kweli bro, ngoma ya Mapozi Remix imekuwa nzuri na imehiti, lakini nikwambie tu umepoteza identity yako. Unaweza kuona kama nakosea au unaweza kunishambulia uwezavyo, lakini ukweli ni kwamba identity yako umeipoteza kirahisi sana. Mapozi ndio hazina yako, utambulisho wako. Yani ulikuwa ukizungumzia Mapozi tunajua huyu ni Mr Blue, wait kidogo. Ukimzungumzia TID unazungumzia Zeze, ukizungumzia Nitoke Vipi huyu ni Bwana Misosi, ukimzungumzia Mama Yangu huyu ni Banana Zorro, ukimzungumzia Cinderella unamzungumzia Alikiba, na wengi siwezi kuwataja. Mwenzako kakuwini, maana anajua akitia vesi zake nyimbo itaenda, lakini tayari amekuua kimuziki, ameua utambulisho wako. Sasa hivi ukizungumzia Mapozi unamzungumzia Diamond Platnumz na sio Mr Blue. Ieleweke, sio vibaya kufanya remix, ila unafanya kwa wimbo gani? Ya huyo ni moja ya shabiki aliyetoa komenti yake kwenye post ya Mr Blue. Sasa sijui mdau una kipi cha kusema kuhusiana na hiki alichokuwa amekiandika huyu mdau, eh? Utashusha komenti yako na mimi nitaweza kupita nayo ya.